Niwapongeze sana viongozi wote wa klabu yetu ya Yanga ambao mliketi chini mkatulia mkafikiria na mkaona ni jambo la busara kuwaalika mai zetu hapa. Sasa naomba kwa sauti kubwa tuwaambie mai wetu tumekumisi sana. Naomba turudie, na tarehe 8 sio mbali. Dada amekaa mbele pale, naona anikonyeza konyeza tu. Sasa nikwambie ushindwe. Kama mke nitampata nyumbani. Tulichokifanya hapa ndugu zanguni ndio kinabeba na kinaleta maana ya utamu na ubora wa mpira wetu wa Tanzania. Tujipigieni makofi wote. Hawa tungeweza kuwaacha tuendelee na shughuli zao, lakini tumetambua wana mengi ya kujifunza kwetu. Tumewaalika, tumewaweka siti za mbele kabisa. Kitu ambacho hamkuwapatia ni peni na karatasi, wao wanaandika yote ambayo tunayafanya hapa. Wanataka kuongea? Sasa meno huna, wanataka kuongea, utaongea nini? Mheshimiwa mgeni rasmi, mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africans Alexander Ngai, najua uko hapa kwa ajili ya kumwakilisha rais wa klabu yetu Engineer Hersi Said, ambaye kimsingi yeye ndo alitakiwa awe mgeni rasmi kwenye hafla yetu ya leo. Kwa nini hajakuja? Najua utapata muda wa kuzungumza na utawaeleza mashabiki na wanachama wa klabu yetu kwa nini hawajapata nafasi ya kumuona rais wa klabu yao akija hapa leo. Kwa kipekee kabisa nitambue pia uwepo wa mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Young Africans Mheshimiwa Yanga Makaga. Naomba usimame na tumpigie makofi mengi sana. Usikae mheshimiwa, usikae tafadhali. Nimedokezwa bwana, huyu mheshimiwa sisi kwenye club tunamtambua kama mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini tukija huku nyie mnamtambua pia kama diwani wa kata hii. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa kwa maneno machache naomba niwaambie diwani mnaye na mna haki ya kutamba naye, na ni mwenyekiti pia wa halmashauri. Yaani mnaendelea kumrundikia majukumu, lakini kwa sababu yeye ni mtu imara anaendelea kuyatekeleza hayo majukumu kwa usahihi wa 100%. Nimewaambia mjipigie makofi kwa sababu nyie pia mnaona vitu vizuri. Kama sio kura zenu asingekuwa diwani wa hii kata, si ndio? Maana yake na nyie mna jicho la kuona vitu vizuri. Na ninaamini kwenye kura walizopigiwa mheshimiwa, mai wetu pia walizijaza nyingi, kwa sababu wanatambua
Nilipita bila kupingwa, waliingia mitini.
uliingia bila kupingwa.
Nilipita bila kupingwa.
Jipigieni makofi. Kumbe hata upinzani haukuwepo, mlitambua mmesimamisha mtu makini na anawawakilisha vizuri. Sisi Yanga majukumu ni mengi kweli. Ingekuwa ni mtu dhaifu dhaifu, kuna mahala kama angekuwa anayumba hivi, lakini mheshimiwa amethibitisha yeye ni mtu imara. Yanga inafanya vizuri na Sengerema huku inafanya. Jipigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa, naomba utoke.
Asante sana.
Cha kwanza ametupokea akatupeleka kwenye shule moja hapa, chuo cha maendeleo ya Ya ufundi. Alitoa ahadi pale ya kuchangia cherehani 10 kwa ajili ya kusaidia wanafunzi ambao wanataka kujifunza, na leo kupitia kwa mgeni wetu rasmi Alex Ngai, kiongozi wenu amekamilisha ahadi yake na amekabidhi zile cherehani 10 kwenye kile chuo. Tupigieni makofi mengi sana. Lakini kama haitoshi, kuna ahadi nyingine ambazo zilitolewa na leo ametuthibitishia kwamba tukimpa nafasi ya kuongea atakuja kukamilisha pia na ahadi hizo. Kwa hiyo kama kuna mtu aliahidiwa hapa na mheshimiwa diwani, siku ndo leo. Uwe makini makini ili kusikiliza. Lakini pekee nitambue pia uwepo wa mkurugenzi wetu wa masoko, mashabiki na wanachama, kaka yangu Ibrahim Samuel. Naomba usimame na wewe. Umeona chuma hicho? Simama kwanza mheshimiwa. Umeona chuma hicho? Huyu mheshimiwa anaipenda sana Yanga kwa sababu kwa namna alivyoshiba, mngetegemea mpate mkurugenzi ambaye anavaa suti, tai na anajifungia ofisini. Lakini mkurugenzi wetu yeye yuko mtaa kwa mtaa, chaa kwa chaa, kuhakikisha Yanga inapata wanachama wengi na klabu yetu inazidi kwenda mbele. Tupigieni makofi sana mkurugenzi wetu. Hichi kitambi kilikuwa na shughuli nyingi za kufanya, lakini ameamua kitambi hichi kukileta kitumikie Yanga. Kitambi oye! Kitambi oye! Naomba uketi. Kwa sababu ya muda, naomba nitambue kwa umoja wenu viongozi wetu wote wa matawi mbalimbali ya klabu ya Yanga ambao mmekuja hapa, na ninaomba msimame ili wanachama waweze kuwatambua uwepo wenu. Pigieni makofi viongozi wetu. Asanteni sana. Lakini viongozi hawa, klabu yetu kwa kutambua tuwe na mfumo mzuri wa kiongozi, tulitengeneza cheo cha mratibu wa kila mkoa. DJ, kaka sehemu gani kwa DJ? Ah, uko mbele. Chapata advance au bado? Sitie kazi yako kwenye ugumu kaka. Wajumbe wa kamati ya utendaji wakatengeneza cheo cha mratibu wa mkoa ili viongozi wetu wote hawa wakiwa na jambo linalohusu klabu yetu wasipande basi wote wakaja makao makuu kuzungumza. Wanatakiwa wapitie kwa mratibu wa mkoa, mratibu wa mkoa akusanye maoni yao ayalete makao makuu. Hapa ndipo ambako nafasi ya ndugu yetu Kije ilipatikana, na huyu sasa ndio mratibu wa mkoa wa Mwanza wa shughuli zote za klabu ya Yanga. Tupigie makofi mengi sana. Naomba uketi. Ameshiba eh? Tunao pia washirika wetu wa usajili wa mashabiki na wanachama, benki ya NBC. Ningeomba na nyie msimame, wanachama wetu waweze kuwaona. NBC na watu
Naona.
Haya, kaeni. Lengo la kuwasimamisha sio kwamba watu hawajui, wanataka wawaone. Si mmewaona eh? Tunashukuru sana NBC kwa namna ambavyo mmekuwa mkishirikiana na klabu yetu kuhakikisha huu mfumo wetu wa mashabiki na wanachama unakuwa imara kupitia njia za mabenki, na so far mmekuwa mkifanya vizuri. Ripoti ambayo tunayo kwenye idara yetu ya wanachama, nyie miongoni mwa benki ambazo mna kadi nzuri za klabu yetu ya Yanga na upatikanaji wake pia ni rahisi. Naamini mengi mazuri ambayo mko nayo, tukipata nafasi ya kuzungumza tutawaeleza wanachama wetu ambao wamekuja hapa. Mwisho, tutambue pia uwepo wa ndugu zetu waandishi wa habari ambao naamini wengine mmekuwa nao toka asubuhi hapa, wengine tumesafiri nao, tumevuka maji kuja hapa. Hawa wamehakikisha leo Tanzania nzima Inafahamu kwamba hapa Karumo kuna jambo la Yanga linafanyika, na sisi wana Yanga tumejaa kweli kweli, tukiwakilisha wana Yanga wenzetu Tanzania nzima kwenye jambo hili. Kwa hiyo tuwapigie makofi ndugu zetu waandishi wa habari ambao wamejumuika na sisi hapa. Kazi yangu hapa ni fupi sana na sitaki kutumia muda mrefu kwa sababu muda wenyewe nao umeshakwenda na timu yetu ipo kwenye mazoezi pale CCM Kirumba tukijiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Pamba Jiji. Lengo kubwa la kuja hapa ni kuja kuzindua haya matawi mawili ambayo mkurugenzi wetu Ibrahim Samuel ameweza kuyadokeza awali. Tuna tawi la Karumo na tawi la Nyamatongo. Ni matawi ambayo leo hii kipekee kabisa yamepata heshima kubwa ya kutembelewa na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji kuja kuyazindua, kuja kuyakabidhi pia cheti cha ithibati, na mkurugenzi, kama kadi pia zipo, kadi pia zipo hapa. Yes, kwa hiyo na baadhi ya watu pia watapewa kadi hapa ili isionekane kama kuna janja janja, kwamba mtu ukijisajili na kadi yako unaipata hapo hapo. Jambo hili naamini litaacha historia kwenu, lakini mbali na hiyo historia, jambo hili pia litaacha deni kwenu nyinyi. Klabu hii ya Yanga, msingi wake mkubwa wa maendeleo, msingi wake mkubwa wa kuwa klabu kubwa na bora barani Afrika upo kwenye mikono ya wanachama wetu. Kimsingi klabu hii bado iko kwenye mikono yenu wanachama ambao mmejaa hapa. Tunasema ni deni kwa sababu ukiangalia ripoti yetu ya matawi na wanachama, tawi kama hivi likizinduliwa, mwaka unaofuatia tawi hili linapungua idadi ya watu ambao walilizindua. Sasa hatuwezi kuwa kila mwaka tunatembelea kuzindua matawi. Matawi haya baada ya mwaka hayaongezi wanachama kwenye matawi yao. Sana sana tunakwenda kuzindua tawi lingine ambalo wanachama labda huku wamehamia huku au huku wameacha kulipia kadi zao, ile tawi limetolewa kwenye mfumo. Hilo jambo halitakiwi kuendelea nalo. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu ambao mmechaguliwa kuongoza haya matawi mawili hapa, basi nyie mkawe mfano wa kuhakikisha mwaka unaofuatia, kama leo tunazungumza wanachama 120, basi mwaka unaofuatia mfikie kile kilele cha tawi kuwa na wanachama 500. Si inawezekana hiyo? Si inawezekana? Nataka mkawe mfano kwenye hili kuhakikisha mnaisupport klabu yenu ya Yanga kwa vitendo. Haya mambo haya ya usajili wa wanachama, kutembea na kadi, mnaweza kuyaona ni ya kawaida, lakini mkitaka kujua umuhimu wake watazameni wale. Yaani mkitaka kujua umuhimu wa kuwa na kadi yako ya mshabiki, kadi yako ya mwanachama wa klabu yako ya Yanga, ukitaka kujua umuhimu wake watazameni wale ndugu zenu. Ukiondoa kadi ya NIDA, maana za benki hawana hela, hawana. Ukiondoa kadi ya NIDA, hakuna kitu kingine kinachowatambulisha hawa kama ni mashabiki wa hiyo timu yao. Sisi tupo hatua moja kubwa, tunazo kadi, tunao mfumo wa kujitambua kama wanachama wa Yanga. Hawa wenzetu hata mtu akivaa tu kaniki nyekundu anaweza kuwa huko. Sisi hatuko hivyo. Sisi lazima utambulike mwanachama wa Yanga wa kuwa na kadi, ndio utambulisho wako, si ndio bwana? Hey. Huwezi kuwa mtu umeweka tu miwani nyekundu ukasema na wewe ni mwanachama wa timu. Hapana. Sisi tushavuka uongo kweli?
Kweli.
Hey. Baba utanisamehe ndio nakuona kwa karibu hapa. Kwa nikileta vidongo vinakuja kwako.
Baba na mama nayo familia nzima.
Anaolewa? Anaolewa huyu? Unaolewa? Ah, tarehe 8. Ah.
Nikajua anaolewa, tuanzishe mchango, tungekuchangia hapa sisi. Kumbe ndoa yako ni nyingine kabisa. Haya, hongera, tusubiri ndoa sasa. Hiyo ndiyo thamani ya wewe kuwa mwanachama wa klabu yako, na unatakiwa ujivunie na utambe nayo na uvimbe nayo kwamba mimi ni mwana Yanga na kadi yangu iko hapa tayari, nimeshaichangia klabu yangu. Unajua, unapolipa ada yako ya wanachama alafu ukamuona Pacome kama eleweki hivi, hata nguvu ya kuzungumza unakuwa nayo. Timu ya kwako, si ndio bwana? Bwana Pacome vipi, mbona kama hatuoni vitu vyako leo? Unakuwa na nguvu ya kuzungumza. Sasa hawa nguvu hawana, wameletewa Kitale hapa, amekaa benchi msimu mzima, hata kuongea hawawezi. Sasa utaongea timu yako? Hawa wanaye mtu anaitwa Kitale, msimu mzima anafanya mazoezi tu pale, lakini hawawezi kuongea, timu sio ya kwao, hawana haki ya kuizungumzia timu yao. Sisi tuna haki kwa sababu tunachangia klabu yetu na klabu inatutambua kwenye mfumo rasmi kwamba sisi ni wanachama, na hata katiba yetu kwenye mabadiliko ambayo yamefanyika, tanisaidia hapa wajumbe kama nitakuwa nakosea, bado asilimia kubwa za umiliki wa hii klabu zipo kwa wanachama.
51%.
51% za umiliki wa hii klabu bado zipo kwetu wanachama. Maana yake sisi ndio wamiliki wa hii timu inaitwa Yanga. Na kuimiliki hii timu maana yake lazima uidumie. Yaani sawa sawa na familia yako nyumbani. Huwezi kuwa na familia ukajinasibu wewe ndio mlezi wa hiyo familia na huidumii. Kwa hiyo klabu yetu ili iwe bora, izidi kutisha Afrika, lazima na sisi tukubali kuihudumia klabu yetu, na kuihudumia ni kwa kulipia kadi zetu za wanachama. Mliolipia ada za wanachama, nyosheni mikono juu. Nyosheni mikono juu kama kweli wewe umelipia ada yako wanachama. Sasa nyie nyosheni, mjue mfumo upo hapa. Taita mmoja mbele tumkague hapa. Aitwe. Tuite mmoja. Tuite mmoja. Bwana, muda upo?
Muda.
Muda upo.
Muda.
Sasa nataka tuwaonyesha, niwaambie, nataka tuwafundishe namna mfumo unaofanya kazi. Mwanachama mmoja wa Yanga aliyelipa kadi yake aje hapa. Aje, njoo mama. Mmoja tu, mama huyu hapa. Makofi kwa mama. Sasa nenda pale kwa mkurugenzi tuhakiki kama kweli wewe kadi yako iko hai na umelipa. Mfumo uko hapo kwenye simu tu. Sasa aje mwakilishi mmoja kwa dunia, aje aone mfumo. Ndio kujifunza, msisikie vibaya. Njoo hapa uangalie namna klabu kubwa inavyofanya kazi. Mwanachama kalipa, tunamkagua. Toa mikono mfukoni kaka, tumekualika kama kawaida. Anaweka mikono mfukoni, shughuli ya kwako wewe. Wewe umealikwa.
Aliokoa muda umkaribishe tumalize tuondoke.
Ameelewa.
Muda.
Bana, network inasumbua kweli eti. Network inakataa kweli.
Sawa, endelea kumkagua hapo na wewe usiondoke hapo. Ujifunze hapo. Ili siku akija viongozi wako hapa baada ya matarumbeta na ngoma uwe na la kuwaeleza kwamba Yanga wametuacha mbali kwa sababu hii. Si ndio bwana? Unajua uzuri wa sindano hata usipopiga kelele yenyewe ishaingia.
Sio kwenye jukwaa hili.
Unataka kusema?
Useme nini hapa?
Unachekesha wewe. Yaani tukualike ukae mbele na uongee tena. Wewe subiri supu tuandae tukupe unywe. Kuongea hapa sio nafasi yako. Supu zipo mratibu? Supu zipo? Wewe subiri supu tutakupa unywe. Nawaomba sana sana wanayanga sana, wimbo wetu wa maendeleo ukawe ni kadi yetu ya wanachama. Kiwa na mwanayanga mwenzako ana jezi ya klabu, anakwenda CCM Kirumba kuishangilia Yanga yake akiwa bado hajakuwa mwanachama, Mng'ate sikio, mwambie bado wewe hujaisapoti klabu yetu. Tunataka ufanye vitu vyote hivyo, ndio maana Yanga anataka jezi yako ya club, alafu unakwenda viwanjani Yanga ikiwa inacheza. Kwa kumalizia, kabla sijamkaribisha Mheshimiwa Yanga Makaga, najua hata nyinyi isingewapendeza nimalize mazungumzo haya sijazungumzia mechi ya kesho na mechi ya tarehe 8. Uongo kweli? Ndugu zetu Pamba wamejitafuta na hivi karibuni kama wameanza kujipata hivi. Walipata matokeo hapa na Azam, wakapata matokeo hapa na Coast, wakaenda Singida wakapata sare ya 2-2 kwenye mechi tatu nafikiri wakakusanya pointi 7. Sasa wakaota mapembe, wakaona kama wameshafanyaje, wamejipata. Jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, na tunampongeza sana mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye ndio mlezi wa klabu inaitwa Pamba. Mheshimiwa Mtanda alipambana na moyo wake, alikuwa na nafasi ya kazi alafu akawa na moyo wake. Mama yupo eh? Haya, tusomee hapo jina lake ni nani?
Asome huyu.
Haya, mpe mic. Ndio muda wako wa kuongea, soma hapo. Soma ulichokiona hapo, acha ubishi wewe. Ah, basi mjumbe, mkurugenzi. Wewe ndio kusoma, soma wewe. Au unaweza kusoma? Ah, tunafahamu.
Tatizo. Felista Ruben Mesha. Felista Mesha. Tawi la Busisi Road. Yanga Busisi Road.
Sasa sitaji namba ya simu.
Amina.
Yuko haya amelipia. Makofi kwa Felista. Mnajadiliana sasa, mnaanza kikao. Haya, tuwape muda. Haya, ongeni. Waelezee wenzako ulichokiona. Ah, nimeona umerudi unaonyesha mikono mingi. Hiyo ndio Yanga ndugu zangu. Nyie wenyewe mmetokea kwetu. Kwa hiyo vumilieni. Mkuu wa mkoa wa Mwanza alipambana na moyo wake. Alikuwa na sehemu ya kazi, lakini moyo ukamkumbusha kwamba nchi hii kila mtu ni Yanga. Na yeye akumbuka ni mwenzetu. Akawaambia Pamba, kwenye jambo hili sitaki lawama, nakaa wapi? Pembeni. Kama mnawaweza Yanga pambaneni nao. Sasa hatujua. Kwa hiyo akawaachia wapambane na hili dude linaitwa Yanga. Sisi tumwambie mkuu wa mkoa ambaye ndio mlezi wa Pamba, kesho tutamfurahisha. Kesho si ndio Ijumaa? Yanga yake anayoipenda itamfurahisha. Hawa walioachia majukumu watamsimulia Jumatatu ofisini nini kimewatokea kesho Ijumaa pale. Yaani wala asipate shida. Jumatatu asubuhi kabla ya kitu chochote awaite. Ehe, niliwaachia timu ifunge Yanga. Imekuwaje? Achukue ripoti ya moja baada ya mwingine. Tukitoka hapa tukazipambania hizi pointi tatu, tutakuwa na shughuli nyingine Dar es Salaam tarehe 8 mwezi wa 3 kwenye Kariakoo Derby. Niwaambie wana Yanga wenzangu, na niwaombe kitu kimoja cha msingi sana kutoka leo. Cha kwanza, msiingie kwenye mtego wowote wa mtu yoyote, aidha ni mchambuzi au yoyote, akakuaminisha kwamba hii ndiyo mechi ya ubingwa. Sio kweli. Yanga bado ina mechi 9 mbele. Tukishinda hiyo ya tarehe 8, jumla zinabakia mechi 7 baada ya kucheza na Pamba. Mechi 7 maana yake ni pointi 21. Tutakuwa wenda wazimu tukijadili ubingwa wakati kuna pointi 21 za kupambania. Sisi Yanga tunajua mpira na lazima twende kwenye uhalisia. Wasitujaze kwamba ni mechi ya ubingwa alafu tukaslip, tukazembea mahala, tukaangusha pointi. Sisi ubingwa watachukua mwisho, si ndio bwana? Ubingwa Yanga hatuutangazi Machi 8. Ubingwa Yanga tutautangaza mwisho wa msimu tukishakuwa na pointi nyingi zaidi kuliko timu yoyote. Lakini jambo la pili, hawa tumeshawashona mara 4 sasa hivi. Na hii mara 4 ndugu zanguni, hata wewe umeketi hapo kwenye kiti, nikikwambia usimame ukae, usimame ukae, ikifika mara 4 miguu itaanza kuuma. Maana yake ni mara nyingi zaidi, si ndio bwana? Watakuwa na wao wanataka kuuma meno, wanataka kupambana, sio kushinda, wanataka kupambana kufuta uteja. Mwelewe vizuri hapo. Hawa watakuwa wanataka kuuma meno, lengo lao kubwa waje waithibitishie dunia kwamba wao sio wateja wa Yanga. Sasa maana yake nini? Na sisi tunatakiwa tuongeze dozi. Kuna mtu alikuja hapa akasema kuna maandalizi huwa tunayafanya, tuongeze dozi. Huyu hajawa mteja wetu kwa kupenda, huwa tunamlazimisha anakuwa mteja wetu. Uongo kweli? Na tarehe 8 tukamlazimishe tena, tufanye maandalizi kweli, maandalizi ya kikubwa. Tarehe 8 Yanga ikasimame kuwa mshindi na iwe mara ya 5 amekuwa mteja wetu. Si inawezekana wana Mwanza? Si inawezekana wana Mwanza? Kwa tukitoka hapa, ukifika nyumbani usiku leo, kama unavyoongeza sauti kwenye redio ndio unavyoongeza kule. Yaani ni hivi. Nasemaje? Baada ya kuzungumza, tukifika nyumbani leo na viongozi wa matawi mko hapa, tusitumie muda mwingi kubishana nao, tutumie muda mwingi kufanyaje? Tarehe 9 tutaongea sisi. Sasa hivi tuna sasa shehe hapo bwana huyu. Ni hivyo tu. Kifika tarehe 8 wanatakiwa wakauone ukubwa wa Yanga tena kwa mara nyingine, kwa sababu wanaujua. Wanatakiwa wakauone kwa mara nyingine ukubwa wa klabu inaitwa Yanga. Kwa hiyo niwatie moyo wana Yanga na niwaambie tuna kazi ngumu ya kufanya mbele, tukaifanye kwa sababu tumeshaifanya mara 4 na tumefanikiwa. Kwa hiyo tukaongeze maandalizi na inshallah tutakuwa wenye kufanikiwa mwisho wa siku. Kwa haya machache sasa nimkaribishe Mheshimiwa Yanga Makaga aweze kuzungumza na sisi, na amkaribishe pia mgeni wetu rasmi Alex Ngai ambaye anakuja kumwakilisha rais wa klabu yetu hapa. Asanteni sana.